Sawa. Na chengine kuhusiana na wanakamati wako, una kamati ya watu wangapi?
Kamati kuu ina watu 9,
Ya kamati kuu yako. Na wote kabisa wanaendesha kazi kama unavyotaka.
wako vizuri tu, hakuna shida, na japokuwa kuna wanaweza kawa uzembe fulani fulani, lakini wako vizuri,
Na wewe kama mkubwa wao unaweza kuwasimamia vizuri na mnaweza kuelewana kauli, mpo mnaenda vizuri.
hakuna shida yoyote, kwa sababu uongozi hatukuanzia hapa USA, tumeanzia kambini Nyarugusu.
Kwa hiyo uongozi haujaanzia hapa, unajua mambo ya uongozi.
Najua vizuri sana, lakini mimi kwa mwanadamu naweza kuwa na kasoro au nisiwe na kasoro. Mwanadamu wote akaminiki.
Hivi kiongozi wetu, tukiachana na mambo ya uongozi, unajishughulisha na chengine kitu gani?
Mimi najishughulisha, nafanya kazi
Unafanya kazi ya kampuni?
kampuni,
Kwa hiyo kiongozi wetu unafanya na mambo ya kampuni na una familia.
nafanya kazi na familia na mke na watoto 10.
Kiongozi wetu ni hatari. Na hivi kwenye uongozi wako ni watu gani kabisa ambao unawakubali unasema hawa wakikosa kwenye uongozi wangu huwa anajisikia kama kitu hakiendi sawa?
Wako mwenyekiti makamu Jimmy Alfani, yuko bwana mchungazi na kambi haswa anaitwa Mwamba Fikare, yuko wanamemba wakina Mohamed Mfaume, wakina Mpire, kadhalika na kadhalika.
Oh, kwa hiyo au ukiwakosa kabisa unaona mambo hayaendi vizuri.
Yaani vizuri, hawa ni jembe,
Ni jembe lako ambao mkono wako wa kulia.
majembe.
Na hivi nasikia kwamba mna ushirikiano na kundi lingine la AIDA. Ushirikiano wenu ulitokea wapi?
Ushirikiano wa kundi la AIDA ni kusema kwamba sisi watu waliopo state za magharibi, sio AIDA hata Colorado, hata New Mexico, hata Nevada Las Vegas, hata hapo California Los Angeles, hata hapa Phoenix Arizona.
Wote mna ukaribu. Wote mna ushirikiano mkubwa sana.
Tunashirikiana, tunapenda sisi state zetu hizi, hata Oregon tunapenda state zetu hizi zigombee umoja wa Bondo Marekani mzima, EMUS watoe mgombea watu wa state za magharibi, kwa sababu tumeongozwa sana na watu waliopo mastate ya mashariki ya Marekani na kati na kaskazini. Hao wanaweka vurugu kwenye umoja wa Bondo Marekani mzima EMUS. Tunataka na vile vile na hii interview irushwe kabisa, hao waliopo mastate zingine wasikie, wao wameendesha vurugu na uongo. Tunapenda hiyo nafasi ije huko magharibi ya Marekani. Tuna mfano viongozi fulani, mimi sijafika Marekani mimi mwaka 2022 walirusha picha kwenye video eti wanaenda kuonana na Rais Biden kwenye White House, kumbe ni uongo mtupu.
Na wakuweza kukamilisha kitu.
Hakuna, ni uongo mtupu.
Na nasikia kwamba waliweza kuchanga michango eti waende kwanza kuonana na Rais Joe Biden, kumbe wakakuja wakazunguka wakakula hela yote. Na hali kama ile unaiona ni nzuri au ni hali ambayo inaenda kuangamiza watu?
Na hiyo ndio inaita fujo kwenye EMUS. Ile michango ni ya mzuri kusaidia ndugu zetu wanaohangaika huko Kongo. Tuko wa vijana wetu wanaitwa Luchi Luchi. Hao wanatakiwa wasaidiwe michango kama hiyo.
Na tukiachana na swala la nani la Wabondo na wanani, tunaona vijana wetu sana hapa Marekani wanafungwa sana, wanakunywa pombe sana, na hali hii unaizungumziaje wewe kama mzee wetu?
Hao watu nao walaumu ni wale viongozi wa mastate na hiyo kamati iliyopo madarakani ya EMUS haikazii viongozi wa mastate. Wao wanaadibisha watu, wao wanashauri watu waache kunywa pombe, wanasababisha maajali, waache ubakaji, waache vitendo vya unyang'anyi, vitendo vya uvunjaji wa sheria, kwa sababu tumekuja huku ni kwetu. Wasione mawazo kama tutarudi tena huko Afrika, haturudi.
Na kwenye huo uongozi wako ambao umeshika, ushawahi kuwaita vijana wako ukawaweka chini ukaanza kuwashauria kuhusiana na masuala ya pombe, wazidi kufanya kazi nini na nini?
Kuna vijana baadhi waita nyumbani kama kwa hapo mashauri, lakini tulikuwa na mpango sasa kumaliza hii sherehe tuanze kufanya vikao vya moja kwa moja ya vijana.
Ya, kwa hiyo mkimaliza shughuli ya sherehe mnaanza na vijana.
Tunaanza kuwaadhimisha kwamba jameni, huku tulipo ni ugenini, hata kama tumekuja tunapewa resettlement ya kuishi milele huku Afrika, kwenda kutembea, tuheshimu sheria za nchi tuliyoikuta.
Aha. Sawa sawa tu, tukiachana na hayo yote, grupu lako hili lilianza mwaka gani?
Grupu ile imeanza tarehe 21 mwezi wa 10 2024.
Ndio ulipobatizwa kuwa kiongozi wa Babondo Utah?
Ndio tulibatizwa hivi.
Na tukiachana na hayo, naona tunaanza enda kufikia ukingoni, na shughuli lenu litakuwa saa ngapi na mnawakaribisha watu kutokea wapi na wapi?
Tuna shughuli yetu ya mahafali au hiyo tafrija au seremoni ya uhuru wa Kongo itaanza saa 1 kamili. Tunakaribisha watu wote wa state zinaotuzunguka hapa Kongo, hapa Marekani, tunawakaribisha watu wote.
Sawa sana. Leo nimeweza sana kushukuru kukutana na wewe Presida wa Babondo, na neno moja kwa TV yetu ambayo inatuhoji hapa.
Tunashukuru sana vijana wamekuja na TV. TV ni chombo cha habari kinapeperusha habari duniani, na tunawaomba we na waandishi wako muendelee na kazi nzuri, mnatoa habari kwa usahihi bila kupotosha. Unajua TV ukitoa habari za kupotoshaji mnakosa soko. Cha msingi muwe kitu kimoja na muendelee kutoa habari nzuri na muendelee na kazi nzuri. Tunapongeza sana.
Asante sana, nimefurahi sana kukutana na wewe mzee wangu, na hii ni iyctv. Subscribe, share, comment, na mtangazaji wako hapa ni Gogo kama Gogo. Asanteni sana.